Movie inafungukia kwenye mawazo. Huyu dada anaitwa Anjola, yeye ni mchoraji. Wakati anaendelea na harakati zake hapa, akasikia sauti ya mtoto analia. Ikabidi aende kumbeba. Lakini kabla hajafanya chochote, akaja Gloria. Hakumpa nafasi ya kumbeba mtoto wa Anjola na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Gloria akambeba mtoto wake pale, kisha akawa amesepa naye. Hiki kitu kilimuumiza sana Anjola. Wakati analia, akaona damu mbele yake, zikamshtua kishenzi yani. Haelewi nini ambacho kinaendelea hapa mazee. Sehemu aliyokuwa anachorea pia pamejaa damu vibaya mno. He, kuna maandishi yakapita anasema kuna nguvu kwa kujizoesha mambo ambayo ulidhani tayari unaelewa maana yake. Anjola ana tatizo la kutopata mtoto, kwa hiyo amezunguka kwenye kila hospitali kubwa, lakini majibu ni kuwa hawezi kupata ujauzito na kama ikitokea basi anaweza kupata madhara makubwa zaidi. Sasa kutokana na hamu ya kupata mtoto wake mwenyewe, akaja na mama yake kwa mtaalamu, lengo amsaidie tumbo lake libebe kiumbe mazee. Anjola akawa anapigiwa simu sana na Gloria, lakini haokoti, hadi ikafikia wakati akaizima kabisa simu yake. Gloria ni mwanamke ambaye walimlipa pesa ili awabebee ujauzito, kitaalamu wanaita surrogacy hii. Mama yake Anjola anamwamini kinoma huyu mtaalamu. Zamu ya kuonana na mtaalamu ikafika na nini, lakini anaruhusiwa kuingia mtu mmoja pekee humo ndani. Huyu mtaalamu yeye huwa anatibu watu kwa kutumia Biblia pamoja na mafuta. Mtaalamu alikuwa anasema, sikia neno la Mungu. Ah, sikia neno la Mungu. Ah, imeandikwa kuwa panya atazaa watoto wengi, popo naye atazaa kwa wingi. Popote mti wa ndizi utakapoota huzungukwa na vichipukizi vyake. Yeyote aliyeapa kwamba hautapata mtoto wa kike wala wa kiume. Ah, mara akaingia Anjola hapa. Yeyote aliyesema hutapata mtoto amepokea simu ya kifo, ataenda kukutana na muumba wake huko. Mtaalamu akachukua bakora hapa, kisha akamuuliza, upo tayari kuzaliwa upya? Anjola akakubali mazee. Zikasikika bakora zinalia tu huko ndani. Anjola alikuwa analia vibaya mno. Wakati bakora zinalia, mtaalamu alikuwa anasema kuwa yeyote aliyeshika tumbo lako afe sasa hivi. Yeyote aliyesema hutapata mtoto moto mteketeze na kwambia. Anjola alipigika vibaya mno. Kama haitoshi, mtaalamu hakutaka kabisa pesa, lakini mama akamlazimisha pale na nini, ikabidi tu mtaalamu aokote, maana akalazimishwa sana. Karibu kwenye bonge moja la tamala, mtu wangu linaitwa Anjola. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Anjola alikuwa ameumia mwili mzima, hasa sehemu ya mgongo mazee. Mama akawa anamkandakanda tu pale na nini, wala wakae sawa. Wanaamini kabisa baada ya hili zoezi tumbo la Anjola litabeba ujauzito mazee. Baada ya mama kuondoka, Anjola akawa anajaribu namna ambavyo ataonekana siku akipata ujauzito na nini. Anjola anatamani sana mtoto mazee. Pale pale mlango ukagongwa, kuna mtu alikuwa anakuja hapa, akatoa nguo zake fasta fasta pale, kisha akaenda kufungua mlango. Alikuwa ni mume wake ndo anaingia kutoka safari mazee. Mchizi anaitwa Forarin, anampenda sana mke wake. Mchizi amepambana sana mke wake apate ujauzito, lakini imeshindikana hadi ikabidi wamwajiri Gloria ili awasaidie hii kazi. Gloria kwa sasa ana ujauzito na muda wowote ule anaweza kujifungua mazee. Kwa hiyo Forarin ameamua kuja na vitu vya kuchezea mtoto hapa na nini, pindi ambapo Gloria atajifungua na kuwakabidhi mtoto wao. Hiki kitu Anjola kukipenda kwa sasa, anatamani apate mtoto wake wa tumbo lake mazee, na sio mtoto wa tumbo la mwanamke mwingine. Mida ya kulala maji yakawa hayatoki bafuni, huku Anjola mgongo unamuuma vibaya mno, yani unamtesa kila kigusa. Forarin akiwa bafuni akaona damu, ikabidi aulize, kuna damu bafuni? Anjola haelewi, damu kivipi? Upo kwenye siku zako? Hapana, itakuwa rangi, labda rangi. Niliwaza hivyo pia, maana najua siku zako hadi wiki mbili zijazo. Kwa hiyo unafuatilia siku zangu? Unajua haya mambo sio lazima uniambie, najua. Lakini ulisema hujachora kwa siku kadhaa. Brashi, nilikuwa naosha brashi zangu kidogo, hili likamuingia mchizi mazee. Hiyo siku kilipigwa vibaya mno, lakini bibi alikuwa kila akiguswa mgongo na muuma, ikabidi mechi ichezwe bila kushikana hapa na nini, noma sana ise. Baada ya show nzito, mchizi akamuuliza Anjola, umeongea na Gloria leo? Anjola akasema hapana. Vipi wewe? Ila siku chache zilizopita nilimtafuta, nilikuwa nataka kujua anaendeleaje, lakini inaonekana anaendelea poa tu. Anjola akisikia mchizi amtaje Gloria na mtoto wake anachefukwa moyo vibaya mno. Forarin akatamani Gloria aje aishi hapa ndani hadi siku ambayo ataenda kujifungua, lakini Anjola kuwa tayari mazee. Kwa hiyo baada ya kufanya mapenzi unamleta mwanamke mwingine humu ndani, si ndio? Hapana mpenzi, haiko hivyo, sijamaanisha hivyo, lakini Gloria sio mwanamke mwingine. Nimekusikia, subiri, kuna kitu kilitokea nilipoondoka. Kama kipi? Maana najaribu kuelezea, sielewi, huko tofauti kabisa. Kama kuna uhasama hivi, kuna uhasama, nimetoa pendekezo tu, ungesema ndio au hapana. Hapana, sipendi, hapana. Mchizi akakubaliana naye hapa. Gloria na mtoto wangu, hauwezi kunilaumu kwa kumjali. Unajua mimi nina wasiwasi, unajua natamani mambo yaende kiulaini, unajua ninavyokuwa nikiwa na wasiwasi eh? Anjola akanyanyuka asepe hapa, maana maongezi ya ujauzito wa mwanamke mwingine yanamkera kishenzi yani. Akaja kujidunga mzabibu wake safi kabisa ili apooze machungu.
Hapa kama haitoshi, akaja kufungulia mziki. Foradin akataka kuongea na Anjola na nini, lakini bibi hakuwa tayari kabisa. Umesema na mtoto wako, unajua nimemaanisha nini? Ana mtoto wetu. Ah, sio hivyo. Sawa, hatimaye umekiri. Nimekiri nini? Kwamba sio mwanangu, nilifikiri tumetoka huko. Anjola amelishikilia bango kweli kweli, yani hataki kabisa kushirikishwa tena kuhusu mtoto. Alipoona anazidi kupigishwa stori, akaongeza zaidi sauti ya redio mazee. Foradin anataka kuongea na Anjola, lakini Anjola yeye anataka kucheza mziki tu, hataki kusikiliza chochote kutoka kwa Foradin. Mwisho Foradin naye akakasirika mazee. Unajua ni sawa, sahau, endelea na ujinga wako tu huo, endelea, lakini mimi sikuwepo hapo kwa wiki mbili. Nimechoka, nimechoka sana, nimefanya kazi kinoma, naenda juu kuoga. Kama unahisi wewe ni mtu mzima na tunaweza kuongea kiutu uzima, njoo utanikuta huko juu. Anjola ajali wala nini, akaendelea kukanyaga waini yake tu kama kawaida. Sasa Foradin kuna picha muhimu sana amezitunza, kwa hiyo akaona hii ndo njia pekee ya kuitumia ili azungumze na Anjola. Alipofika sebuleni kwanza akazima mziki, kisha akaanza kuonyesha picha moja moja. Unaikumbuka hiyo picha? Mimi naikumbuka. Ilipigwa Septemba 21, 2016. Tulikuwa tunaazimisha miaka miwili ya penzi letu, siku ambayo tulipata ujauzito baada ya miezi mingi ya majaribio. Nakumbuka usiku uliniambia hujawahi kuniona nina shauku. Wiki mbili baadaye nikakuona unalia. Sikuwahi kukuona unalia vile. Vipi kuhusu hii? Unaikumbuka? Ilikuwa Julai 2018, siku ambayo tuliamua kupata matibabu ya kwanza ya IVF kwa sababu Dr. Frank alisema ndo tumaini letu pekee lililobaki. Vipi kuhusu hii? Unaikumbuka? Hiyo ilikuwa siku baada ya matibabu ya tatu ya IVF kufeli. Hiyo siku tuliamua twende kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Wewe ndio ulisema tukamchukua mtoto wa kumlea kule, lakini siku hiyo hiyo ukakataa, ukasema hutaki tena. Kwa nini unafanya hivi? Miaka 7 ya maisha ya kujaribu na kushindwa, miaka 7 ya matumaini, halafu yanaisha ndani ya wiki 3 tu. Miaka 7 ya maumivu. Najua unakumbuka. Samahani, kutokupata mtoto ni ngumu sana kwako. Sijasema hivyo na sitafanya hivyo. Kufanya nini? Nataka kujua hii hali ilikuwa na maumivu kwetu sote, wote tunateseka. Kwa hiyo daktari aliposema ni wazo zuri uache kutumia mwili wako kubeba mtoto, eti kwamba itakuwa hatari kwa afya yako, nikajisikia amani. Anjola akashangaa, unaweza kufikiria vyovyote unavyotaka. Nilijisikia amani kwamba sasa hivi tunaweza kupumzika na kufanya mambo yetu. Haya maamuzi hayakuwa mazuri tu kihisia, bali hata kibiolojia pia. Hii surrogacy tuliamua tufanye mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho tulikipitia. Wote tumeteseka. Haya yalikuwa maamuzi yetu bora mimi na wewe kuwahi kuyafanya. Umemaliza? Ndiyo. Foradin, sisi ni nani? Umesema sisi tulifanya maamuzi. Sisi ni nani? Ndiyo, tulifanya. Nina uhakika sio mimi na wewe. Foradin akasema tulikuwa na maongezi mengi sana. Wewe ndio ulipendekeza surrogacy, baadaye tukaanza kupendekeza wa kutufanyia. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kukutana na Gloria. Ulikuja unamsifia ni mzuri, sijui kafanya nini, mambo kibao yani. Foradin, wewe ni muongo na unajua hilo. Nadanganya kivipi sasa? Nimedanganya wapi? Umewahi kunisikia nalalamika hata mara moja? Nahisi unalalamika. Unahisi nini? Haya, niambie. Hata unavyowatazama watoto wa wengine tu, hata wapo zako unavyoongea nao kuhusu wao. Kwa sababu sina huzuni nikiwa na wapo zangu, si ndio? Unataka niwe na huzuni, si ndio? Usinifanye nijihisi sipo kwenye uhalisia. Sababu pekee ya kufanya hivyo na kupenda, na sikutaka kukupoteza. Hii nyumba ina upweke. Ha? Ujinga gani huo? Haya yalikuwa maneno yako. Umesahau ule usiku baada ya mahafali ya kakaako, ulipoingia humu ndani tu ukaangalia, ukakaa kwenye hicho kitu ulichokalia sasa hivi, ukasema hii nyumba ina upweke. Sijasema kama wewe sio mwanaume mzuri, lakini unajua namna haya mambo yanavyonifanya nijisikie, lakini bado unayafanya tu, unayafanya licha ya kujua yananiumiza. Usikae hapo niambie unapenda haya mambo yalivyo. Ilikuwa inaniumiza kwa kuona kuwa unataka mtoto. Foradin akaomba msamaha. Samahani, sikutarajia kukuumiza, nilifikiri nakusaidia. Sikukuoa kwa sababu ya mtoto, nilikuoa kwa sababu nakupenda na nataka kuishi maisha yangu yote na wewe. Bado unadanganya. Nadanganya kivipi? Hauwezi kuelewa ukweli rahisi. Ukweli upi? Wewe ni mbinafsi sana. Wewe ni mbinafsi kuliko wanadamu wengine. Unajua nini? Huu ni ujinga. Kama uelewi kitu unaita ujinga. Foradin, kuwa tafadhali, uwe mkubwa. Nikuwe? Ndiyo. Anaongea mtu ambaye anapandisha sauti ya redio ili asisikie sauti ya mme wake. Badala ya kuwa na maongezi ya kiutu uzima, wewe unapandisha sauti ya redio tu. Bora sijalala na surrogate. Foradin akashangaa. Ni Mungu ndo anajua mtoto ni kwa ajili yetu au yenu. Mchizi akachoka mazimu na mbiwa. Unastahili huo upweke kwa maisha yako yote. Umenioa, kwa hiyo wote tupo kwenye hii ndoa ya upweke. Baadaye Foradin akarudi tena sebleni. Akasema, nadhani tulikubaliana mambo yaliyopita tuachane nayo. Nimebadili mawazo, kwa hiyo utaendelea kuyarudisha muda wote kila tukigombana ili ushinde, si ndio? Nitayarudisha kwa sababu yashatokea, lakini niliomba msamaha. Kwa sababu uliomba msamaha inabadili kuwa ulinisaliti. Sikukusaliti, haukunisaliti, lakini uliniambia kidogo mchakaze. Nilikwambia Kilichotokea kwenye kipindi kimoja cha matibabu hospitali, nilipata hisia na nikasema kabisa kidogo tukisiane, kuna tofauti kidogo, mpigane mabusu. Anjola akacheka kishenzi yani. Folalin, kuna mstari mwembamba sana kati ya kuchapana na kupigana mabusu. Kuna namna natamani nisingekwambia chochote kile. Nisamehe kwa kuhisi nikija na ukweli kwa mke wangu atanielewa, lakini anautumia dhidi yangu maisha yangu yote. Kila wakati akitaka kushinda mabishano anatumia hiyo silaha tu. Haya, nifundishe, natakiwa kwa vipi nikisikia mume wangu anavutiwa na surrogate? Kwa sababu nilikushirikisha, lilikuwa linakutafuna ndani kwa ndani, ndio maana ukatafuta mtu wa kumtolea. Anjola, ndio unafikiria hivyo? Mchizi akatoka kwa mara nyingine tena, ikabidi aende chumba cha watoto sasa, maana kashachoka na huyu bibie. Sasa Folalin amenunua vitu vingi mno kwa ajili ya mtoto wake, lakini hali ni mbaya vibaya mno nyumbani. Anjola akafikiria sana maneno ya Folalin na nini, akaitazama zawadi ya mtoto aliyoileta mchizi leo, akawa anajisikia huzuni tu. Mwisho ikabidi amfuate mchizi chumba cha watoto. Anjola akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho amekisema na nini. Najua hakuna kinachoendelea kati yako na Gloria, samahani. Sasa kwa nini ulisema? Anjola akasema hajui kwa nini yupo hivi sasa hivi, haelewi. Folalin naye akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho kimeendelea. Anjola anataka kujua na ukumbuke kwamba wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu, hakuna mwingine. Wewe ni mtu pekee ambaye nilihisi naweza kuanzisha familia na wewe. Folalin, hiyo ndoto inanijia mara kwa mara, nataka kubeba mtoto, lakini anakuja mwanamke mwingine ananyang'anya mtoto, na huyo mwanamke ni Gloria. Namuona Gloria. Hofu ya Anjola ni kuwa ikitokea Gloria amejifungua mtoto halafu akakataa asiwe naye itakuwaje? Au ikitokea tu asiwe na muunganiko wa kweli na huyo mtoto itakuwaje? Yani asionyeshe upendo. Anjola akampa simulizi Folalin ya kila ambacho amekiona ndotoni na nini. Hofu ni kubwa mno kwake mazee. Yani mtoto hajamweka tumboni kwake wala hajamsikia akiwa anapiga kwenye tumbo lake, hadi asimuliwe kwa njia ya simu na Gloria na nini. Kifupi Anjola hana muunganiko wote na huyo mtoto mazee. Folalin akamwambia huyo mtoto hatakumbuka chochote kati ya hayo, lakini nitakumbuka. Folalin akamshauri sana Anjola, sio makosa yake, wamepambana sana lakini haina namna tena. Lakini kwenye akili ya Anjola ni tofauti kabisa, anawaza kupata mtoto wa tumbo lake tu. Folalin akasema kuwa mama sio miezi 9 ya ujauzito, bali ni baada ya miezi 9. Kuna nini ambacho kinaendelea hapo? Ni majukumu mazito, hapo ndo unaonyesha upendo na kujali. Nataka kurudia haya maneno, haijalishi watasema nini, lakini huyu mtoto ni wangu. Yarudia hayo Anjola. Anjola akarudia hapa mazee. Hili la kwanza wakalimaliza salama kabisa. Ghafla bibie akajitonesha tena. Mchizi akapotezea tu kwa maneno ya kitandani na nini, akahisi pengine show yake ilikuwa nzito ndo maana imemuumiza hivyo. Wakati Anjola anakwenda kulala, Folalin akashtuka kinoma kuona damu mgongoni kwa Anjola. He, Anjola hakutaka kabisa mchiza mguse wala aone nini ambacho kimetokea. Anjola akaja kujifungia bafuni na nini, ikabidi ajitazame kuna nini mazee. Akakuta vidonda vinazidi kuongezeka. Folalin akapambana kishenzi mlango funguliwe na nini, lakini bibia yuko bize kujiangalia tu. Mwisho Anjola akawa ametoka. Mchizi akataka kujua nini ambacho kinaendelea. Anjola ikabidi amuonyeshe Folalin sasa. Mwana alishtuka kishenzi alipomuona, vidonda vilikuwa vikubwa mno. Akataka kujua nini ambacho kimetokea. Anjola ikabidi amchane Folalin ukweli wote sasa. Akasema wiki chache kabla hujasafiri nilikuwa najisikia vibaya kuhusu ile hali. Unajua nisinge kufuata huku ulipo, ikabidi niende kwa mama tu. Ndo ile siku ulisema unaenda Ikorodu, nilienda kumuona. Akasema ni hali ya kawaida niliyokuwa nayo. Kila mwanamke ana ndoto ya kupata mtoto wa kawaida. Kawaida ndiyo kimila. Akaniambia mchungaji wake na padri ambaye anaweza kunisaidia. Padri kwa maana gani? Padri wa mbinguni. Hakusaidie nini? Uzazi. Usiniangalie hivyo, usidhubutu. Aliniambia kuna wanawake hawakuwa na watoto, lakini walipokutana na huyo mtu sasa hivi wana familia. Ushakutana hata na mmoja wao? Hapana, mama ashakutana nao. Huyo padri ndo akakufanyia hivi? Ilitakiwa iwe wiki moja nyuma, lakini ratiba yake ilikuwa imebanana sana. Muda pekee uliopatikana ni jana usiku. Folalin akashangaa, kumbe tukio ni la jana usiku, hata haiumi. Folalin akacharuka kama mbogo hapa. Umechanganyikiwa? Unaongea nini wewe? Unajisikia mwenyewe unachoongea? Walitakiwa kuichapa roho ili itoke, si ndio? Folalin akachoka kabisa mazee. Niambie huu ni utani, kwa sababu sijaoa mwanamke mjinga. He, akaamsha mashetani ya Anjola. Sijaoa mjinga mimi. Kwa nini usiongee na akili yako ili useme unachokusudia kusema? Eh? Haujui ninachofikiria. Unafikiria nini? Haiwezi kuwa zaidi ya hapo. Umeoa mjinga uliyenitoa kwenye umaskini, si ndio? Ndio unachofikiria, si ndio? Sijafikiria kitu kama hicho. Sijawahi kusema kitu kama hicho kwenye maisha yangu yote. Hicho ndio ulitaka kusema. Folalin akageuziwa kibao yeye sasa. Mwanamke huwa akubali kushindwa hata kama amekosea yeye mazee. Atakufanya wewe ndio uonekane mkosefu na nini? Noma sana hii. Folalin sema, hautaki kusema, si ndio?
Kurahisishia kusema. Anjola akaja jikoni kutafuta kisu hapa. Kisu hicho hapo, maliza. Nimalize nini? Huzuni yetu ni wazi kuwa hukutaka kunioa. Sitakuwa na furaha kama sitakuwa na mtoto. Kwa hiyo nimalize tu. Kisu hicho hapo, maliza. Foradin haelewi hizi drama zinatokea wapi. Noma sana hii. Mchizi akarudisha kisu. Unaumwa eh? Naumwa kabisa. Hicho ndo mama yako alikuambia? Unaniangaliaje hivyo? Nilisikia maongezi ya usiku siku moja kabla hujasafiri. Nilisikia vizuri sana. Nilifikiri umesinzia. Nilikuwa, lakini nilisikia sauti yako, nikafikiri pengine ni simu ya kazi. Nikasikia mtu anasema kitu kuhusu mwanaume wa ovyo, lakini nikagundua mama yako hawezi kumsema vibaya mume wake. Niliposikiliza zaidi nikagundua natuongelea sisi. Sitasahau alichokisema. Aliniita mwanamke nisiye na maana, eti kwa sababu siwezi kupata mtoto. Akasema umeoa mwanaume au mwanamke mzigo. Ndiyo, nakumbuka. Ulifanya nini? Haukufanya kitu. Kingine alichosema kuhusu wewe kufanya kazi sana ili ulipie matibabu ambayo hayakufanya kazi, na mtu aliyekuwa anampenda ni Keti ambaye ni ex wako. Kila siku ananilinganisha mimi na ex wako. Hata hivyo ana mimba, si ndio? Tena ya mapacha. Hongera zake. Tafadhali nisaidie kumwambia nitumie na mimi tips, pengine zinaweza kunisaidia na mimi nipate ujauzito. Ngoma ni nzito sana kwa Forarin. Mchizi akasema kama angemsikiliza kidogo tu angeelewa kuhusu alichomwambia mama yake. Hakutaka aingilie mambo yake kabisa ise. Nilifanya hivyo kwa sababu likija swala la hii ndoa nailinda, hata kama nitahitajika kumkataa mama yangu nitamkataa. Mchizi akasema atamsaidia kufanya kila ambacho yeye ameshindwa kufanya. Foradin akampigia simu mama yake Anjola licha kuwa ni usiku wa manane sana. Foradin akauliza, unataka kumuua mke wangu? Eh? Nitakuelezea mama. Mke wangu amesema jana ulimpeleka kwenye ujinga, watu vichaa. Haikuishia hapo, amesema ulikuwepo pia, uliruhusu wale wajinga wampige mke wangu kama mwizi. Hata hivyo amesema wewe ndio uliwaambia wafanye hivyo, maana ulikaa pembeni kuangalia. Umemuona mke wangu mgongoni? Umemuona? Wamemlaza chini mke wangu, wakapitisha gari mgongoni kwake kuanzia juu hadi chini, inaonekana kama amechomwa visu na watu 10 hivi. Mama akasema sio hivyo, sio rahisi kihivyo. Mke wako alikuja kwangu akasema hakuwa na furaha, akasema hafurahishi na mambo ulivyoyafanya, na naelewa vizuri kuwa kuna mwanamke mwingine anabeba ujauzito na yeye sio mlemavu. Nilikuwa najaribu kumsaidia tu. Kwa hiyo namna ya kumsaidia ni kumpeleka sehemu ambayo watamtesa, si ndio? Sehemu ambayo watampiga kama mwizi. Mama samahani, nafikiri wewe ndio unahitaji msaada zaidi kwa sasa, kwa sababu siamini kama unaweza kufanya hivi kwa mwanao. Una shida gani Forarin? Mwana akasema mwanao ni mke wangu, nataka ujue sijapenda kabisa. Mama akasema kwa hiyo upo hapo mume wako anaongea na mimi hivi, si ndio? Mama usikasirike, nimemwambia kupigie. Mchizi amekasirika kishenzi yani. Sikujua kama mama mkwe ni mjinga kiasi hiki. Mwana akakata na simu kabisa. Anjola alilalamika kishenzi, unaambiwa. Naweza kuongea na mama yako hivyo? Mama yangu hawezi kufanya ujinga kama huu. Nenda kamuulize, anajua. Akifanya kitu kama hiki ataelewa mwenyewe aise. Sielewi, au kwa sababu mama yangu hana pesa ndio maana unaongea naye hivi. Usifanye vile ambavyo sio, la sivyo utaonekana mjinga hapa. Kwa hiyo mimi ni mjinga, si ndio? Ndio. Anjola akaona avunje ndoa yake kabisa. Haitaki tena. Yani imemchosha. Hataki kabisa mahusiano na mchizi aise. Mchizi akasema ni mwaka mzima umepita sasa tangu waanze hii safari ya surrogacy na nini, mwaka mzima tangu waanze kwenda kutibiwa hospitali. Ulikuwa na muda mwingi sana kuniambia ulivyokuwa unajisikia, lakini ulibaki ukakaa kimya tu. Nilikaa kimya au ulishindwa kuona? Naweza nisiseme, lakini sikupenda. Lakini unajua mawasiliano yangu sio ya moja kwa moja. Nikwambie nimechoka, siwezi kwenda na wewe kuonana na Gloria. Au kiuhalisia ulikuwa unatengeneza chumba cha mtoto peke yako, haukufikiria kuwa kuna kitu hakikuwa sawa? Hauoni ilikuwa ajabu sana? Sikufikiria hivyo. Nilijua nacheza kwa ajili ya timu, nilijua namsaidia mpenzi wangu tu. Sikujua kama natakiwa kuangalia alama pia. Kama ungekuwa unajali usingehangaika kuangalia. Nisamehe kwa kufikiria kuwa baada ya miaka mingi ya mateso, baada ya miaka mingi ya mahangaiko. Subiri, nani alikuwa anahangaika? Nani alikuwa anateseka na kuhangaika? Foradin, ilikuwa mimi kila kitu. Nilikuwa nateseka, nilikuwa na maumivu. Hiyo sio sawa. Haibadili uhalisia kuwa huo ndo ukweli. Nani alikuwa anachunguzwa kama panya wa maabara? Mimi. Nani alikuwa anakunywa dawa baada ya dawa? Mimi. Nani alikuwa anaenda hospitali kila siku wakanitengea hadi wodi yangu kabisa? Ni mimi. Nani alikuwa anarudi nyumbani analia kila nikiangalia mwili wangu nimepoteza mwingine? Ni mimi. Una maisha tofauti na haya, unaenda kazini, mimi nipo humu ndani nikikumbushwa kuwa hatuna mtoto. Angalia, angalia, nimeishi. Hauwezi kuniambia umehangaika na kuteseka. Yametokea wapi hayo? Umeongea mengi yanaumiza leo, lakini hili limechukua mkate wangu kabisa. Sijawahi kusikia ubinafsi kama huko maisha yangu yote. Sijahangaika. Ulienda hospitali, nani aliandaa? Nani alimfuata daktari? Nani alikupeleka hospitali kwenda na kurudi? Nani alihakikisha appointment zote ziko vizuri?
Nani? Ulikuwa unakunywa dawa? Nani alilipia? Nani alihangaika kulipia? Ulilipia? Unajifikiria wewe tu. Mchizi aliongea kwa uchungu kishenzi yani. Maana kapambana, halafu anaonekana hajafanya kazi yoyote ile. Nilibeba hivi vitu mgongoni bila kulalamika. Nilibeba maumivu yote bila kulalamika. Usiniambie unajua mateso ni nini, kwa sababu siongelei ya kwangu, si ndio? Anjola, hebu niangalie. Nina miaka 40 lakini naonekana kama mtu wa miaka 50 huko, kwa sababu nafanya vitu vingi kama punda. Nafikiria, naweka vitu pamoja na kuweka pamoja. Kipindi upati usingizi unalia kama mtoto. Nani alikuwa na wewe? Ulinifanya nisilale nikubembeleze kama mtoto mdogo hadi usinzie. Hauna shukurani kabisa. Najua tumefanya chaguo sahihi. Najua tumepambana kadri ya uwezo wetu. Hili ndo chaguo pekee tulilonalo. Tumaini letu la mwisho hili. Anjola akasema, mimi ni mwanamke. Kama nitashindwa kufanya kitu ambacho kimenileta hapa duniani, nitaonekanaje? Inakufanya uwe msanii wa kipekee. Siwezi hata kuchora, sijachora na mwezi sasa. Upo kwenye huzuni, kila mtu anapitia hii hali. Utatoka huko. Vipi kama sitatoka? Najua utatoka kwa sababu nakujua vizuri sana. Hauwezi kuruhusu ushindwe, utashinda. Kidogo Anjola akapoa mazee. Usiku ni wa moto mno hapa. Yani tangu hii nginja nginji anze mpaka sasa hivi kila mtu kateseka. Mchizi anajua Anjola anapenda ice cream na nini, kwa hiyo akamfuatia ili kidogo apooze machungu yake. Noma sana hii. Washikaji wakaanza kukumbushia safari ya kwanza kuongea kwa muda mrefu kuhusu maisha yao na nini, namna walivyokuwa wanaongelea watoto wao watakaowazaa. Hiki kitu kikawarudisha kwenye reli tena. Nikwambie tu kwamba kila tatizo kwenye ndoa linatatulika, lakini mkipeana nafasi ya kuambizana ukweli na kila mmoja akatema sumu zake, hapo ndo mtapata nafasi ya kutatua matatizo yenu yote mazee. Yaani hata kama mkigombana kwenye ndoa yenu kiasi gani, kama hamtazungumza hamwezi kumaliza matatizo yenu. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hawapeani muda wa kusikilizana na kutatua matatizo yao. Laiti kama wapendanao wangekuwa wanagombana alafu wanafungiwa kwenye chumba kimoja walau kwa siku nzima tu, basi kusingekuwa na kutengana kabisa. Sasa ili kulinda upendo wao, Anjola akaona aweke vitu vyake kisha aende kukaa kwa mama yake kwa muda kidogo, pengine inaweza kusaidia hii. Muda wote alikuwa analia tu, maumivu ni makali mno kwake mazee. Huku simu ya Foralin ikaita, alikuwa ni ndugu yake Gloria hapa. Kuna taarifa mwana akawa amepewa zikamwacha mdomo wazi mazee. Foralin akaja chumbani ana huzuni kishenzi unaambiwa. Anjola alipomtazama akaona utofauti kabisa kwa mwana. Mwamba akasema Gloria ameenda kujifungua. Kila mtu akashangaa hapa ise, imekuwaje mapema hivi? Na hawakutarajia kabisa. Ikabidi waende kumtazama hospitali na nini, maana hiki kitu wamekitarajia kwa muda mrefu sana. Basi bana Gloria alijifungua mtoto salama kabisa. Furaha aliyokuwa anaisubiri kwa muda mrefu hatimaye wameipata mazee. Anjola anaonyesha upendo wa dhati kwa hiki kiumba ambacho alikuwa anakiomba kila siku. Filamu ikamaliza kwa kusema kuwa upendo unaanza na kuisha kwenye umama. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Hadi wakati mwingine,